Kwamba ile wewe uko yani good boy, yani uko perfect more than that guy, yani niko perfect more than yule rafiki yangu.
Wewe perfect yani. Mm.
Nikamwambia ah, okay basi poa mzee, nashukuru sana nini. Nikamwambia wewe sasa inabidi uanze mazoezi ya kuweza kutanua ofisi, ili mradi ofisi iwe kubwa, ili uweze kula kazi nyingi.
Mzigo mkubwa.
Nikamwambia sasa kazi hiyo ofisi hiyo mtaitanua vipi? Yaani ina maana sasa tumbo yangu hiyo tuitanue vipi? Basi sijakuelewa vizuri. Akaambia utaitanua ofisi na maji. Ikawa sasa asubuhi mzee anatoka na kidumu chake cha lita 5 kile, ananikabidhi pap, ananiambia hichi kidumu hichi mimi nahitaji ukimalize mpaka jioni, ukimalize jua linapozama kile hichi kidumu ushakimaliza.
Mm.
Kwa usione hatari kuwa unaenda kukojoa mara kwa mara. Poa. Na usicheze mbali na choo, wewe unakuwa tu unacheza karibu na choo, umeenda umekojoa, umeflush, maji haya yanakuwa yanatanua utumbo. Unajua utumbo upo kama vile kondomu. Unajua kondomu ukijaza maji, unajua inazidi kutanuka ni, alafu ukitoa inarudi tena vile vile.
Inazidi kutanuka. Mm. Vile vile.
Basi na utumbo ndani ndio ulivyo hivyo hivyo. Basi ikawa sasa tunaanza tizi pale ya maji. Na ule mwanangu naye sasa ikaenda alipomaliza kula ule ugali tu, mimi nikawa namkinda na maziwa ili mradi aweze kuflash. Kweli kamaliza ule ugali tu nikawa namkinda na maziwa tu, kwenda mzee kapiga 5 na zile mbili alizotoa zikawa 7, akapiga tena 2 ikawa imebaki moja. Hiyo moja ili acha Mungu naye akitaka kukueleza, moja ikawa imebaki kwa chafu yangu ya Nigeria, moja itakutoka mpaka siku ile ikaisha, mpaka siku ya pili moja ile haitaki kutoka na haijulikani imeenda wapi. Akienda chooni anatoa haja tu ya kawaida, moja haionekani. Ile moja ilikuja kutoka siku kama ya 5, afu imekuja kutoka na soltepu ambayo yani imebaki soltepu ndogo kiasi kwamba ile soltepu iliyobakia ingepasuka, tulikuwa tunampoteza mwanangu.
Ingepasuka mle ndani.
Tena imekuja kutoka na soltepu huku kwa maumivu makali sana, ila kwa sababu mimi ndo wachuzi wake na mimi ndo damu yake, nikamwambia, nikawa na give up na simkatishi tamaa ni yule mwanangu, nampa hope na nampa mwambia mimi mwenyewe nilikuwa nasikia hivyo hivyo, yani namtoa ule hofu fulani yani asiweze kufikiria vitu vingine
Mm. Kufikia vitu vingine.
ana asione ile kazi ya hatari, kwa sababu hela tunaipenda na tunaitaka.
Mm. Mm.
Na yule mwamba alituahidi ukiweza kumeza mfuko unachezea dola 7,000 ukiweza kuleta mfuko. Kwa hiyo jitahidi hapo umeze hata mifuko miwili ule dola 15 badala ya 14 na nakuongezea na moja. Yaani ukiweza kumeza mfuko miwili tu baada ya dola 7,000 7,000 mimi nakupa dola 15,000 kamili na nakuongezea na buku juu.
Mm.
Hapo skati pocket money niliokupa mmetumia dola 3,000 zile mmetumia. Hii ni pocket money ambayo unakuwa unaiweka kwa kuonyesha pale airport na nini mtakaposhuka. Ile skati shopping yenu ile ndio wanunulieni midundo, viatu nini, shopping hotelini, saa nini, yani unatoka ufanane na safari ile uliyoiandaa. Ndio safari iko hivyo. Yaani ndio unaenda kule kimichezo, lakini uonekane kweli una vifaa vya michezo, gloves unazo, box, punching bag nini, si unajua? Yaani unatakiwa una apply ile visa ya kama mwanamichezo, kama vile sasa hivi watu wako France kwenye Olympic. Sasa usiseme unaenda kwenye France kungoa kama mwanamichezo afu huna hata gloves au huna hata gloves, alafu unasema wewe mwanabondia, alafu unasema wewe champion wa boxer, huna hata gloves, huna hata punching bag, huna hata nini za kuweka meno, huna vitendea kazi vya vile kiujumla.
Yaani una vitendea kazi kiujumla.
Kwa kuna vitu vingine ambavyo mimi kama boxer nilinunua ili kuonekana mimi mwana boxer nimeenda kule kwa nia ya mazumuni kama mwana boxer, lakini kumbe nimekwenda kimetikasi yangu. Basi ikawa iko hivyo. Yule mwanangu sasa alivyoitoa ile moja iliyobakia, nikawa sasa mimi ndo mtu wake wa karibu wa kumplease na kumgive up, si unajua asiweze kukata tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Si umenisoma vizuri?
Mm.
Yeah, akaitoa ile. Nikamwambia tena hapo inabidi sasa ili zoezi tulizoee, tulirudie tena na tena ili liwe endelevu, isikusumbue tena hali kama hii, kwa sababu ni first time wewe utumbo ulikuwa hujazoea.
Umenisoma vitu kama hivi afu sababu unatakiwa ulijue kwamba hichi ni kitu kama jiwe, ni kigumu.
Kupita pita njia njia zile. Mm.
Sijui umenisoma vizuri, hichi kitu ni kigumu. Kwa hiyo utumbo ulikuwa hujazoea kutoa kitu kigumu kama hichi. Ndio maana hii imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo inabidi hapa tuongeze zingine na ziwe nyingi ili tuweze kutanua utumbo vizuri na tuweze kula ngoma nyingi zaidi ili hela yetu izidi kuwa nyingi.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Nikawa nampa hivyo, nampa moyo hivyo, sababu mwenyewe si intelligentsia, afu mimi mwenyewe educated. Nikawa nisoma mwanangu hapa anapoelekea huyu atakuja kukata tamaa huyu. Afu atakuja kukata tamaa huko tuko mbali na nini, afu sisi tuna shida na yeye na nini. Kwa mimi na mizali ashanichagua mimi kama ndo damu yake, basi mimi sitakiwi nimwangushe. Sasa mimi ngoja niishi na hivi, yani niende na hivi. Ili mradi na yeye mwenyewe niwe nampa moyo anifuate kama anavyofuata mimi.
Mm.
Tukawa sasa tunagawa mazoezi asubuhi, tuna kidumu chetu cha maji ya kutanua tanua ofisi, kutanua utumbo. Lita 5 ya maji nitakiwa siku nzima uimalize. Sio umenisoma vizuri mzee baba? Lita 5 ya maji nitakiwa siku nzima uimalize. Basi sasa imekwenda imekwenda, sasa ikawa kila siku asubuhi mazoezi yetu tunamaliza lita 5 zetu za maji, tunamaliza. Yule mwanangu ikawa da, sio mchezo na sio rahisi tu kunywa maji tu mzee baba, mimaji tu mpaka kafikia hatua unatapika yeye maji yanarudi yani. Maji yanakuwa mengi mpaka unakuwa yanarudi, yani tumboni unatapika maji tu yani mzee baba.
Hiyo hiyo kwa jamaa moja yeye alienda chooni, anakwambia kitu kilitoka kile kwenye ndege.
Ndo mkisikia sasa urudishe tena, inabidi ndio urudishe tena, ukisikia kuzungusha ndo vile.
Sasa tabidi pap akakigeza mdomoni yake akakimeza. Mm.
Unaweza mawili, unaweza ukacheua au unaweza ukaitoa. Kwa hiyo pale unaitoa, unaiosha tena kwa ndege, unamaliza unairudisha tena. Kwa sababu airport huwezi kutoka na mkononi umeishika, japokuwa umeitoa mdomoni. Hii inatakiwa ikae huko tumboni kwenda kushusha, ukashushia hotelini kwako au ushafika ndio ukashusha.
Mm. Kwa hiyo bado mazoezi ya maji sasa.
Lakini mazoezi kwa hapo sasa ya maji ni mradi kutanua ofisi ya utumbo. Ikawa sasa tunapiga zetu tizi zetu za maji na nini huko. Bibi yangu mimi nishapata mchumba tena nishapata rafiki anakuja kunitembelea na nini kama hivyo yani.
Mm.
Huku napiga rungu nini, nasafisha rungu kama kawaida, bibi anakuja nini, rafiki na nini hivyo mara ile maisha yanakwenda, bibi anakuja hivyo bibi anakwenda ile mara nde mimba.
Mimba.
Bado tupo kule na huko tuko tuna training, tunamalizia mwezi wa tatu.
Mm.
Mwezi wa tatu tunamalizia sasa, tunakaribia sasa kufunga kazi na kufunga mikataba na visa yetu inakaribia kuisha, turudi zetu huku.
Mm.
Yeah. Basi bibi aliponiambia ana mimba, mimi nikamwambia basi no sweat, kausha. Oh, mimi siitoi. Yaani na itakuwa ndio kumbukumbu ya mimi na wewe, si na nini. Nikamwambia bwana, natamani sana ni umeona bwana, kwa sababu nikikumbuka yani nishakuwahi kuona mtoto mpaka nikaja kuni, yani ndivyokuja kwa jela siku ambayo ya kuja kumuona mwanangu na kuja kumuona mwanangu huku akiwa kafa, ndo yani da, yani kwa hiyo uliponiambia una mimba, kwa upande mwingine kwa mimi binafsi nikawa natamani hiyo kitu, natamani hata kesho, kwa sababu nina hamu ya kuwa na mtoto afu nimuone, kwa sababu nishakuwa na mtoto, yani nikawa vile nimetishiwa hivi afu nikanyang'anywa yani, umenielewa vizuri? Yani Mungu alinitishia hivi tu afu akaninyang'anya. Kwa hiyo wewe unaponiambia leo una mimba, nikaona no sweat baridi, nikawa moyoni nafurahia yani. Na mizani na wewe bibi umesema uitoi kama kumbukumbu yangu mimi na wewe, no sweat kausha. Sema mimi nina mipango kidogo, nitaenda nyumbani ila nitarudi. Usiitoe na tutakuwa tunastendiana na kila kitu kama kawaida. Basi kawa ndio iko hiyo. Yule bibi anakuja anafua nini pale nyumbani hivyo mpaka sasa siku ya siku sasa imekuja ngoma yenyewe sasa, ngoma kama ngoma imeletwa kwanza, mifuko hii minne, yangu miwili, ya ule mwamba miwili.
Minne. Na hapo sasa kwenye kumeza zile pipi zile za kawaida mko
Zile za kawaida tushashusha na tumemrudishia mzee.
mshaanza kumeza ngapi sasa?
Yule mzee akawa train yetu anatupa, tuna meza zile tunazichanganya kama kawaida na mayai, anatupa tuna meza labda 20, 30. Mazoezi yetu ikawa ndio hiyo hiyo. Ikafikia hatua yani tuna meza na meza, yani una meza mpaka wewe mwenyewe unahisi kabisa hapa sasa hivi bwana inatosha. Mimi sije nikajiongeza sana maana sije ikawa nyingi sana yani nikaja nikafa. Yani unacheza, yani ni kucheza, unacheza na maisha yako. Sio don't try, yani sio kitu cha kujaribu jaribu. Yaani ni kitu ambacho unacheza na maisha yako. Wewe ushaweza kula jiwe? Yani ni kabisa kabisa unaweza kama wewe umekula mawe.
Mm.
Yani kama umekula mawe yani. Sasa jiwe umelazima zima, huyo mashine tumboni itasaga vipi? Kwa kuna muda fulani utumbo unahitaji usage chakula kama chakula, afu haikutani na chakula.
Kuna jiwe pale ndani, kuna maumivu mzee unakuwa unasikia. Acha.
Hatari.
Acha baba. Acha kabisa maumivu hayo.
Kwa hiyo
Unakuwa unasikia maumivu kiasi kwamba yeye unaona da. Yani unaona noma ni da. Yani basi mzee anakupa moyo, don't give up, don't give up. That is work, you work like that now. You work like that, don't give up now. It's gonna finish now. It's gonna finish. Yani vumilia tu, hivyo ndo tunavyofanya kazi kwa hivyo yani. Itaenda itakwisha. Unagaragara mzee kama vile una mimba.
mm.
Unagaragara huku umeshika tumbo kama vile una mimba mzee baba, hatari.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Basi ikafika ile hali inakwenda, alafu mara inakuja inatulia. Unaona, okay, haya twende. Wewe. Haya. Basi ikafika mwisho wa siku sasa imekuja kazi yenyewe kama yenyewe mba mezani saa 6 usiku.
Kipindi mzigo sasa, ule mzigo wenyewe huu hapa mzigo.
Mzee ndio sasa kabla ile tunajiandaa andaa tukalale, jamani tiketi zenu nishaziandaa, kuna siku 3 mbele ya safari tunaondoka.
Mm.
Mimi nikarushiwa tiketi yangu. Yule mwanangu naye akarushiwa tiketi yangu.
Mm.
Sasa hiyo tiketi kufungua ile bahasha ya maji zilikuwa zimetiwa kwenye bahasha.
Mm.
Kufungua hivi naona tiketi ilikuwa hapo Qatar ile pale.
Ah.
Transit tukawa tunapita Kampala afu inakuja Maputo. Kampala Entebbe hiyo, Kampala hapo Uganda.
Mm.
Afu tunakuja Maputo. Transit yetu ikawa Kampala, afu tunakuja Maputo. Haya.
Mm.
Kuangalia tiketi haya. Na yule mwanangu nini ananiambia, bwana hii tiketi afu tunaambia hapa tiketi yetu kwa mfano leo labda leo Jumatatu tunaondoka hapa Jumatano usiku.
Mm.
Kazi tumeletewa hapa nitakiwa sasa tuanze kuimeza leo. Tucheze nayo kwanza ile saa 6 usiku, afu tuna siku 2 mbele kwa mkeo Jumatano. Tuanze kucheza nayo hapa, inatakiwa ifike tuimeze itulie. Afu sasa tuwe kama kuzungusha tu tunazungusha nini huku na sisi wenyewe tunaendelea kuishi na nini mpaka iweze kufika huku kunako. Huku Doni na Madoni wanawasiliana South Africa na hapa. Tunajua zile. Wao kwa wao wanawasiliana na watu wake, bwana vijana wako ndio hivyo wako sasa hizi ngoma nishawekea mezani, mwali yuko mezani wanabimbilika naye. Mwali naye kaja vile vile kama zilivyotengenezwa zile ngoma za kujaribu.
Mm. Mm. Ndakujaribu
Na mwali naye kaletwa vile vile kapigwa salt tape vizuri kabisa. Iko kama koko yani ile. Yani size urefu kama hivi yani iko kama mbilimbi fulani afu ndefu.
kama hivi. Ah, ah.
Yeah, nadhani mtakuwa mnaelewa wanangu nikiwaambia mazingira ya koko. Sio umenisoma vizuri.
Wengine elewe, wengine sio wakulungwa.
Yeah. Wengine sio wakulungwa, nadhani
Ehe.
mtakuwa muelewi, wengine sio wakulungwa. Basi mazingira ya pale ngoma ndio ikaja mezani, mwali yule pale kaitwa mezani kama vile pa ndio vile, si unajua zile mwali kaitwa mezani. Sasa nitakiwa tumlambe mwali, mwali kaja mifuko hii miwili na yule mwanangu naye kagewa pale mifuko miwili. Da, tunaangaliana mimi na mwanangu. Yule mwamba kauli aliyoitoa ni moja tu, akamwambia yani hapo ndo kama umegewa penati. Sijui umeambia, yani hiyo ndo penati, alafu familia yako ndo iko pale, inatakiwa ubutue ili uwaokoe wale waliokwama. Na hiyo ndo fainali yako ya mwisho, na hiyo ndo penati yako ya mwisho. Mwali ndo inayo pale, ushinde uchukue kombe. Kuna dola 15,000, kuna dola 15,000. Da! Nikaona no sweat. Mifuko miwili, unajua pipi ngapi zilikuja?
Mm.
Pipi 100, pipi 100. Pipi za uzito wa 20 20. Mfuko kama mfuko una gramu 1000. Kilo
Kilo moja
ina gramu 1000. Ambayo nusu ni gramu 500 na nusu nyingine gramu 500. Hii gramu 500 kuna pipi 50 na hii gramu 500 kuna pipi 50.
100 hiyo maana.
Pipi 100 hizo nimekabidhiwa mimi mba na yule mwanangu tena pipi 100 mba, ambayo pipi moja ukiishika ina gramu ya uzito wa 20, ambao zikiwa tano tu ni pipi 100, gramu 100 hiyo. Kwa pipi tano gramu 100. 20 20 20 20. Sijui umenielewa vizuri na tuko sawa wote kimahesabu.
Mm.
Basi nikaanza ya kwanza tu nikapiga bismillah, afu nikapiga kwa baba Yesu, unajua zile, nikaswali sala zote kama kawaida, kwa sababu mimi nina imani na kote kwa Mungu, huko kwa Uislamu nipo na huko Kikristo pia tupo vile vile. Yote.